Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kama ni mgeni hapa, please kindly subscribe. Usisahau kucomment, kulike na kushare. Kwenye video yangu ya leo naenda kukuonyesha jinsi ya kupika Chinese rice nyumbani kwako kwa kutumia vitu vichache. Ni rahisi sana na ni chakula ambacho ni kitamu. Kama ukikipenda chakula hiki, tafadhali share na wenzako. Ukitaka mchele wako utoke vizuri, hakikisha umeeleka kwa lisali moja kabla uupike. Na hakikisha unapika mchele wako kwa dakika 10, na ni vyema ukajua mchele huo unapika kwa dakika ngapi. Natakiwa upike kwa dakika 10 ili usipate kuiva sana. Weka mafuta, weka chumvi kama unavyoona. Na hapa mchele wangu tayari umekwisha chemka kwa dakika 10, nitaenda kuutoa. Kwa upande wa veggies natumia njegere na karoti. Unaweza pia kutumia hoho, lakini kama ukitumia hoho hakikisha utazichemsha hoho. Mimi naenda kuchemsha njegere na karoti pamoja ili vipate kulainika kama unavyoona. Lazima uongeze chumvi na acha vichemke. Baada ya kuchemka, vitoe na uvichuje maji kama unavyoona. Pia unahitaji kitunguu swaumu, tangawizi na kitunguu maji. Pia unahitaji mayai, inategemea na wingi wa mayai utakayopenda kuweka. Kaanga vitunguu vyako kidogo sana, usiviache vikawa brown kama vya pilau. Weka kitunguu swaumu, weka na tangawizi yako. Unaweza pia ongeza pilipili ya kuwasha kidogo, sio mbaya. Then unakaanga kidogo pia ili kupata kuivisha hivyo viungo. Unaweza kuweka maji, mimi nimetumia flavor ya kuku. Kuna maji aina nyingi, kuna ya samaki, kuna ya nyama, lakini mimi nimetumia ya kuku. Unaweza ukatia pia kama ukipenda. Kaanga kwa muda kidogo, na baada ya hapo weka zile veggies zako ambazo tayari umeshachemsha. Kama nilivyokuambia, kama utatumia hoho usichemshe hoho, huu ndo wakati wa kuweka hoho ambayo haijachemshwa. Kaanga mpaka utakavyohakikisha vinashikana kwenye sufuria. Vikisha shikana kama hivi, ni wakati ambao unaweza ukaweka sasa wali wako ambao uliupika kwa dakika 10 tu kama unavyoona wa kwangu. Na hii dakika 10 inakusaidia kwamba wakati unakuja kurudisha jikoni lazima utapikika tena kwa dakika 15, kwa sababu huwezi ukakiserve hivi hivi cha baridi. Ni lazima pia ukakirudisha tena jikoni kikapata tena kuiva kidogo. Kama unavyoona mchele wangu ni mzima mzima, haujakatika. Na baada ya kuchanganya wali wako kama hivi, ni wakati sasa kuandaa mayai yako. Andaa mayai yako, yaongeze chumvi, then yakaange. Pia ongeza soya sauce kwenye wali wako ili kuutia rangi. Hii ina flavor ya kuku, zipo nyingi nyingi, ila mimi nimetumia flavor ya kuku. Alafu changanya mayai yako katika wali. Baada ya kuweka mayai yako, hakikisha tena unaukoroga vizuri kama unavyoona. Ndio maana nikakwambia lazima uchemshe mchele wako kwa dakika 10 ili usipate kuiva sana. Ukiiva sana kwenye kukoroga kama hivyo na kuona katika mno. Hapa nimeongeza iliki iliyosagwa kwa sababu kidogo ina aroma nzuri kwenye chakula. Na kama unavyoona mpaka hapa pishi lako litakuwa tayari, na mchele wangu kama unavyoona ni mzima, na niko na confidence ya kukoroga kwa sababu sikupika sana mwanzoni. Na ni vyema ukaukoroga kwa sababu usipokoroga viungo vitakaa upande mmoja. Ni vyema ukaukoroga sana ili kuchanganya kwa uzuri. Na hapa uko tayari kabisa kama unavyoona. Na sasa nitaukava vizuri, nitaurudisha jikoni kwa dakika 10 tu 15 ili upate kuiva vizuri, kwani mwanzo sikupika ukakamilika kuiva kama unavyoona. Na wakati wali wetu unaendelea kuiva jikoni, nitatengeneza pilipili ambayo nimeweka nyanya na pilipili, nitaongeza na chumvi, then nitablend. Haya sasa pishi letu ndio hilo liko tayari kama nilivyokuelekezeni. Ukifuata maelekezo utakipenda. Ni chakula kizuri sana, ni kitamu na ni rahisi kupika, hakina mambo mengi kama unavyoona. Lakini pia kama ni mpenzi wa kuku, unaweza ukaongeza kuku chicken breast, zile ambazo zinakuwa zina mifupa, au unaweza pia ukaweka sausage, sio mbaya. Kama unavyoona kwenye video yangu imekwisha kamilika.
Kama unavyoona mchele wangu umetoka kama nilivyoupika, haujakatika, uko kama nilivyoupika. Na kama umependa pishi hili, tafadhali share na ndugu zako, share na wenzako ili na wenyewe wapate kuongeza listi ya chakula chao. Yes, kama unavyoona chakula changu tayari kiko tayari kabisa kwa kuliwa. Nimeandaa na salad na nimeandaa na pilipili ya nyanya kama unavyoona. Ni vizuri chakula chako kakiserve na salad, kwani salad pia huwa inavutia, inapendezesha meza pia. Tafadhali usisahau kushare video na marafiki zako na wenyewe wapate kujifunza.